Karibu Tuzo Online.
Moja ya mambo ambayo yamechukua nafasi kubwa sana ni maamuzi ya ile kamati pendwa ya uendeshaji ile saa 72.
Kamati ya mashindano.
Kamati hii ni ya mashindano hivi inakuwa ya saa 72 ile ambao wanapitia zile taarifa sahihi kutoka kwa waamuzi na mechi commissioner
Mm. Mm.
ambazo ndio zinatolewa maamuzi, sio kwa kuona ripoti inasemaje. Tumeona hapa kuna kosa linaonekana kama limeshakuwa la kudumu, kosa la timu kupita kwenye mlango usiokuwa sahihi. Timu zinapigwa fine ya 500,000 hizi, lakini naona kosa linajirudia.
Mm.
Nafikiri adhabu ya kikanuni msimu ujao wajaribu kuiangalia upya, kwa sababu kama ilikuwa kuna ile adhabu ya, unajua kipindi kile kanuni ilikuwa inasema timu isipofika uwanjani inapoteza point 3 na kupigwa faini ya 500,000.
Eh. Mm.
Timu ilikuwa inapiga mahesabu, tutashinda tushindi kule, tunasafiri tunatumia milioni 7, tukienda kule tutafungwa, kwa hiyo tulipe laki kusafiri, gharama za nini za usafiri, yani kufika kule kuishi na nini he.
Malazi.
Kwa hiyo tunajikuta tutumia milioni 10 afu hatupati point. Kwa hiyo bora tulipe 500,000 tuachie point 3 afu sisi tujipange nao wakija huku. Ile kanuni haikuwa na afya kwenye football kwa sababu ilikuwa bado inawafanya wapenzi wa soka wanakuwa hawana uhakika mechi ipo au haipo.
Au haipo. Uko sahihi.
Ikabidi ile kanuni ifanywe, usipotokea tu kwenye mechi aumo madaraja matatu unashushwa daraja na unachuma kinakufuata huko huko ulipo. Ile nafikiri timu zimenyooka.
Lazima nyoka.
Hii nafikiri kuna namna nyingine ya adhabu inabidi iboreshwe. Timu haijapita kwenye mlango sahihi, kwanza haitakiwi kupita mlango sahihi, imelazimisha kupita kwenye mlango usio rasmi. Lazima iwe adhabu kali zaidi ya hii faini ya shilingi 500,000.
Mimi kuna
Mimi nafikiri adhabu hiyo, mimi kwa mimi naanza mimi moja kwa moja kupendekeza ishushwe daraja timu.
mimi kuna mdau
Kwa kutopita kwenye mlango usio sahihi.
Pita mlango sio sahihi, unacheza mechi ikithibitika ulipita mlango sio sahihi, ligi ijayo haumo.
Sasa adhabu kali sana Luambano.
Sasa kwa nini si ndio maana sasa kwa nini ile kwa nini?
Au ile adhabu lazima uifeel.
Kwa nini ina tofauti gani na ile kutokea kwenye mechi?
Mimi kuna mdau bana.
Umekuja ukupita njia iliyokuwa rasmi, wewe ni muhuni. Hicho ni kikundi cha wahuni.
Eh.
Hatufai kwenye ligi, shushwa daraja. Sasa upite sio timu. Hicho ni kikundi cha wahuni kimekuja kufanya vurugu kwenye mchezo wa soka. Hujapita kwenye mlango uliokuwa rasmi, toka kwenye ligi, shushwa daraja.
Kwa kwenye kufanya tathmini ya kanuni kwamba kwa nini imekuwa kama mazoea.
Ya kanuni imekuwa kama taratibu tu, yani tutalipa 500,000.
Sio issue 500,000 talipa 500,000.
Tutalipa 500,000. Vunja ikufuli hapa, tunapita hapa.
Mm.
Kikundi cha wahuni hicho, sio timu. Timu lazima ifuate utaratibu.
Eh,
Kiembe unasemaje?
nadhani mjadala huu umekuwa siku nyingi. Mimi kuna mdau mmoja ni kwa siku moja najadili naye, alinifuata DM, anasema yeye anapendekeza timu ikishapita na kutokufuata utaratibu kuingia mlango ambao haukuruhusiwa kwa siku hiyo kutumika kama sehemu ya timu kuingilia, ipoteze pointi 3. Maoni yake kwamba yani muende mkacheze, mshinde, mfungwe, lakini
Yaani ikithibitika hujapita kwenye nini bana, pointi 3 hazipo.
hazipo. Yani ni kama timu ambayo imesababisha mchezo kutokumalizika. Yani yeye anachukulia adhabu hiyo hiyo kwa namna hiyo.
Haya ni mapendekezo tunayatoa.
Yeah, mapendekezo.
Ni mapendekezo.
Na yeye ni baada ya kuona timu zimekuwa zinapigwa fine lakini jambo linaendelea, ishakuwa ni mazoea.
Ishakuwa mazoea kwamba 500,000 itatoa katika gate collection pale tutatoa. Na lengo la adhabu ndio hilo. Yaani mtu uone kabisa kwamba umekosea na umeadhibiwa. Kwa hiyo ni mapendekezo yanaweza akawa yako mengi, lakini hiyo ya Luambano kwamba timu ishushwe daraja, hii ni kali sana.
Mapendekezo. Ndio.
Hii ya point 3 mimi nimeielewa.
Mimi naona badala ya kuiadhibu timu na wachezaji ambao wanaingia kuvuja jasho wakati wakilazimishwa kupitia hizo njia, nadhani wale watu wasimamizi wa timu wapigwe vyuma.
Wale
Wanaosimamia timu ambao wanatakiwa kuhakikisha timu imefika kiwanjani.
imefika kiwanjani, imepita wapi? Adhabu na wale ziwaguse.
Adhabu ziwaguse wao sana, na huku timu ikiendelea kulipa faini ambayo sio ya 500,000.
Iongezeke.
Yani adhabu iende moja kwa moja kwa wale waratibu wa timu au viongozi.
Wahusika ya waratibu ambao walitakiwa timu kuhakikisha inapita mlango sahihi ambao wakati wa pre-match meeting umeelekezwa kwamba utatumika kama sehemu ya kuingilia klabu. Kwa hiyo wale ambao wanapindisha hiyo, kwa sababu wachezaji ni wa kuambiwa tu tunapita huku, tunapita kule.
Sio wao ndo wanaosema.
Kwa hiyo ikiwa wanaadhibiwa kupoteza pointi na inakuwa sioni kama wanastahili adhabu hiyo. Kwa hiyo wale ambao
Kwa nini wachezaji, kwa nini wasikatae wachezaji?
Kwani pointi za mchezaji, pointi za timu.
no,
Points za timu. Kwa nini wachezaji
Inaadhibiwa timu.
lakini timu inapofanya vibaya na mchezaji anakuwa ameathirika moja kwa
wasikatae?
Hiyo mshahara wake si uko pale pale bwana na
moja. Mchezaji sio mshahara tu, ni bado na CV yako pia inakuwaje. Kama ni mshahara tu, kuna wachezaji wanazikataa timu.
sasa. Asa Kiemba, kama hicho unachozungumza
Sasa hivi kuna timu Ulaya sasa hivi ni ngumu kumshawishi mchezaji kuja,
sasa
Ni kweli.
japo mshahara zinaweza kulipa.
Ni kweli.
kwa hapa, kwa hiyo Ulaya, kwa hapa nyumbani mchezaji aumie hiyo.
Ni kweli.
Kama angekuwa anaumia mchezaji asingeshiriki mipango ya kuihujumu timu yake.
Sasa huyo anashiriki, huyo ni mtu mwingine, huwezi kumhukumu kwa kosa la mtu mmoja ukahukumu watu wote, haiwezekani.
Pointi za timu ndio hiyo. Mimi nafikiri hiyo kidogo inaeleweka ya timu, twendeni tukacheze kwa sababu mashabiki wamelipa wako kiwanjani.
Tuwaheshimu.
Ripoti ikija bwana, mmepita kwenye mlango sio, pointi 3 hazipo.
Hiyo mimi naiunga mkono. Hiyo mimi naiunga mkono.
Hii inaweza ikawa na afya yeah.
Inaweza kawa na afya. Sio kushusha daraja ile ya kwanza uliosema ile.
Inaweza ikawa na sasa mimi niliwachukua kikundi cha wahuni kimeleta vurugu kwenye soka.
Aha. Hiyo.
Wewe mnaambia mpite hapa. Wewe unang'ang'ania kuruka ukuta mkapita. Si kikundi cha wahuni kimekuja kwenye ukuta.
Kikundi cha wauni ni kweli. Lakini hiyo alama tatu kweli na inafikirisha na maumivu
Inafikirisha.
Inafikirisha.
kweli mnayaona.
Mnaona.
Jamani, wakati ujao tupite kwenye sehemu sahihi.
Nafikiri hii tutapeleka mapendekezo kwenye maboresho ya kanuni msimu ujao.
Lakini pia ya mtu kuadhibiwa direct nadhani pia ingekuwa mtu anaona bana, mnataka mimi nifungiwe kama hivyo basi ongoza wewe ambaye una nani, yani kama wewe
Yani wanapokuja timu, mratibu wa timu anayeongoza msafara wa timu. Yani kwenye ile anakwemo kwenye orodha ile fomu ile ya mchezo ile anakwepo, ili timu ikipita sehemu sio ambayo inastahili, yule naye anakula
yani kwenye fomu ile ya mchezo kwa siku wepo
Wanamdandia yeye.
chuma. Wakati timu inapigwa faini na yule chuma kinamuhusu.
Maisha.
Sasa
analeta uni
Maka leta uhuru mchezoni.
wewe ndio umekuja kuiratibu timu ije mpaka ifike uwanjani icheze. Umeruhusu timu imepita sehemu sio sahihi, unakula chuma.
Na sio mratibu tu kwamba leo mnaweka jina la mwanachama fulani kwa sababu akila chuma nani, awe mtu rasmi.
Awe mtu rasmi. Sio mnamkamata komando tu.
Bwana, hiyo angalizo kubwa kweli hilo. Katika haya mapendekezo hilo zuri sana hilo. Kwa sababu akachukulia tu komando yoyote yule.
Bage jina likaekwa pale.
Komando wote. Kwa sababu nimeona kuna adhabu moja hapa, mechi ya Yanga na Coast imehusu makomando. Walizuia utaratibu wa kuweka mabango uwanjani. Kwa hiyo makomando wamepigwa vyuma.
Maisha wewe.
Wamesababishia timu, imepigwa faini.
Da.
Sasa vitu kama hivyo unajua, makomando kwenye timu inabidi lazima kidogo.
Hivi bado hapo eh?
Mifumo hii, mifumo eti mifumo imebadilishwa, mifumo inawaondoa makomando. Hii mifumo inawaondoa watu gani sasa? Kama lile genge la makomando bado lipo.
Mifumo nadhani hiyo imeondoa makomando kwenye maandiko, lakini kiutendaji wako kazini.
Utendaji wapo.
Tumebadilisha mifumo ya uendeshaji wa timu. Haya magenge bado yapo yanaendelea kufanya vurugu tu kwenye mchezo. Wewe unauzuaje mtu asiende kuweka mabango?
Ye nani?
Hii nani? Mabango yanahusiana na nini?
Wewe ukitaka kujua makomando wako kazini.
Afu na nguvu mpaka ndani ya uwanja, ni gari imefika pale uwanjani, wao ndo wamejipanga. Hawatambuliki kama ni stewards au ni nani, akiwa wamejipanga wanazuia waandishi nani wapite wachezaji. Unajiuliza jamani kweli?
Maelekezo kwamba wachezaji wasigusane na mtu yoyote. Kwa hiyo inawekwa
Hii hapa wamepigwa faini mchezo wa Coast na Yanga. Klabu ya Yanga imetoza faini ya milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake wanaotumiwa kama walinzi wa timu maarufu kama makomando. Sasa hawa lakini sio makomando wale wa kututua wanaonatua pale uwanjani, hawa makomando tu.
Wampirani.
Kumzuia mratibu wa mchezo huo Abdu Mgude kuingia uwanjani kwa ajili ya kusimamia zoezi la uwekaji wa mabango ya wadhamini.
Aha, bana kuna mtu mmoja Hamisi, bwana Hamisi Jecha anasemaje? Kaka, msiangalie adhabu, muangalie na sababu za kupita njia isiyo sahihi. Sometimes kuna kuwa na hujuma zimepangwa pale mnapopitia. Sasa hujuma zipi?
Huyo analeta nani? Ramli, huyo analeta ramli.
Hujuma zipi?
Hizo ramli.
Misomali labda.